Kasisi Job Mwaluko leo Machi 29, 2026 ameabainisha mambo matatu yaliyotokea siku ya mitende wakati ule Yesu alipoingia Yerusalemu siku chache kabla ya kukamatwa, kuhojiwa, kusulubiwa msalabani kisha kuuawa kwa ajili ya kile alichosema mwenyewe kabla kuwa atakufa kwa ajili ya dhambi za binadamu na siku ya tatu atafufuka. Kasisi Mwaluko amesema hayo wakati akihubiri kwenye ibada ya siku ya mitende kwenye kanisa la Andrea Mtakatifu lililopo Msalato jijini Dodoma.
Au Jumapili ya Mitende. Ni siku pekee sana ambayo kuna mambo matatu ningetaka kusema ambayo yalitokea katika siku ya leo. Jambo moja lililotokea ni Yesu mwenyewe kukusudia na kuamua ili aende Yerusalemu, mahali ambapo aliogopa sana kwa sababu alijua atakamatwa na atauawa. Lakini katika siku ya leo ndiyo alipofanya uamuzi wa kusema sasa nitaenda Yerusalemu, popote ya mbali, chochote kitakachokuwa na kiwe, mimi ninaenda Yerusalemu ili nikafanye kazi iliyonileta kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, leo ndio siku pekee kabisa. Hakuogopa makuhani, Mafarisayo, maaskari, wote wanaoweza kumdhuru, hakuogopa. Ubinadamu wake ulikufa na uungu wake ulisimama, halafu akasema nitakwenda ili nifanye kazi ambayo nimepewa kuifanya. Na ndiyo maana aliwaambia wanafunzi wake, kama ulifuatia ile injili tulipokuwa tukisoma, akasema nendeni tu mkatafute, mkalete yule punda, nataka kupanda huyo punda ili niende Yerusalemu. Lile lilikuwa tangazo maalum la kwamba niko tayari sasa kwenda kufanya kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili lililotokea ni watu wale Wayahudi wakagundua, walipomuona Yesu yule waliyekuwa wakimsikia akiponya wagonjwa, akifukuza mapepo, akiwafanya huru wale ambao wamepata shida, akiwafufua waliokufa, waliposikia na kumuona anaingia Yerusalemu, wakafanya hilo jambo la pili kubwa la kushangilia na kutangaza hadharani na kusema hadharani na kumwambia hadharani ya kwamba wewe ndiwe unayetakiwa kufanya. Na jambo moja waliloanza kulifanya pale pale, kwanza walianza kumpa heshima ya kutandaza matawi chini na nguo na kadhalika, ili kuonyesha heshima yao na kutangaza wazi wazi ya kwamba yeye ni mfalme, yeye ni Mungu, yeye ni Bwana, yeye anazidi wengine wote waliowahi kuona. Hilo ni jambo la pili kubwa ambalo walifanya. Na ndio maana ukisoma mstari wa 7 na wa 8 pale, wakaona hivyo wakatandaza yale matawi, halafu wakafanya kwa kishindo kweli kweli. Lakini hawakuishia kutandaza matawi tu, lakini ukisogea pale chini utaona wakafanya nini? Wakasema kwa bidii yale maneno pale. Angalia kuanzia mstari wa 9. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Wakaongeza, Hosana juu mbinguni. Hilo ni jambo la pili ambalo walifanya kwa bidii kabisa, kuonyesha hadharani. Sio rahisi kwa Wayahudi, sio rahisi kwa upinzani uliokuwepo, sio rahisi kwa nguvu iliyokuwa inazuia habari za Yesu Kristo, sio rahisi watu wajitose na kufanya jambo hili, pamoja na kuwa kuna hiyo mitazamo miwili kwamba walidhani watakombolewa na utawala wa Kirumi, Lakini vile vile wapo waliojua ya kwamba uko msaada wa kiroho ambao unakwenda kufanyika sasa ndani ya mtu. Lakini jambo la tatu lililotokea siku ile, jambo la tatu ndiyo yale ghadhabu, maudhi, makasiriko yaliyotokea kwa wale wakuu wa makuhani na wale wakuu wa Wayahudi. Ni jambo la tatu lililotokea, kwa sababu ndipo walionyesha hata ghadhabu yao kubwa na kutoa kemeo la hali ya juu: we Bwana, nyamazisha watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, hilo ni jambo la tatu lilitokea wakati ule. Masikio yao yanawasha, wanaona haiwezekani, huyu mtu anakuwa ni nani huyu sasa? Wale watu wamemtambua na yeye kaishajitoa muhanga tayari. Wanasema hapana, zuia huyo, nyamazeni kimya. Na Yesu kuonyesha kwamba ana jeuri ya kufanya jambo lake, akasema wakinyamaza, unajua hata mawe yanaweza kupiga kelele.
Rehema Rwanda, Michael Chibanila na Dr. Rusi Mwaluko ni baadhi ya washirika wanaosali katika kanisa la Andrea Mtakatifu huko Msalato, Dodoma.
Ninafurahi kwa sababu inatukumbusha tuendelee kujua kwamba Yesu Kristo yupo katikati ya maisha yetu, na tunajiandaa kwa sababu tunajua kwamba sisi ni Wakristo, kuna Pasaka mbele yetu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunaadhimisha kwa sababu kuna furaha, kuna mitende. Enzi zile tunaona kwamba walitandika nguo, waliinua mitende, walishangilia. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ninajisikia furaha sana kuiadhimisha hii siku kwa sababu inanifanya kujiweka tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho Yesu anakwenda kuteswa kwa ajili ya maisha yangu binafsi. Kwa hiyo kuna wakati natafakari, ninajisikia furaha sana.
Sasa na leo hii tuko hapa Mtakatifu Andrea, tumefanya ukumbusho huo. Tumeweka mitende, tumekamata mikononi pamoja na watoto, pamoja na kina baba. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nilikuwa nimekamata mitende. Kwa hiyo leo ni ukumbusho ambao kwamba wa siku takatifu ya mitende, ambayo kwamba ni ya kukumbuka yale mambo ambayo kwamba Bwana Yesu aliyokuwa ameyafanya na anayafanya na ataendelea kuyafanya katika vizazi vijavyo.
Namshukuru Mungu kufika siku ya leo ambayo ni Jumapili ya Mitende. Kwa sisi wa Kristo tunaadhimisha namna ambavyo Yesu Kristo alikuwa anaingia Yerusalemu, na hiyo inatuanzishia sisi safari ya Yesu Kristo kuelekea msalabani, ambayo ni wokovu na ushindi wetu sisi wa Kristo, na ambayo inatupa maana nzima kabisa ya Ukristo wetu. Kufika leo kwa kweli ninaona nina furaha kubwa sana na ni neema kubwa sana kwa sababu ni kuelekea safari ya ushindi, na katika hayo yote tunapata nguvu na kuendelea mbele namna ambavyo tunaendelea kuishi, tukitembea na kuendelea kutafakari ukuu wa Mungu katikati ya maisha yetu.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.